Kifo cha DJ maarufu kabisa hapa nchini Tanzania, DJ Stevie B aka DJ Skillz, kimewasikitisha watu wengi sana kutokana na kwamba amekuwa na mchango mkubwa mno katika tasnia ya muziki na radio hapa nchini Tanzania. Miongoni mwa watu ambao wamewahi kugusa kwa kiasi kikubwa sana maisha yake ni rapper Fid Q, ambaye ameshare story yake hii ambayo hajawahi kusema popote kuhusiana na namna ambavyo Steve B alikuwa na mchango mkubwa katika ngoma ya kwanza na ambayo ndio iliyomtoa Fid Q, Huyu na Yule. Kupitia Twitter ameandika hivi: DJ Skillz ni mmoja kati ya watu waliokuwepo studio kwenye ule usiku ambao tulikuwa tunarekodi Huyu na Yule pale MJ Records. Akiwa ni DJ mwenye ushawishi mkubwa, alimwambia Master J ya kwamba hataenda kulala mpaka apewe hiyo ngoma ili akapate kuicheza kesho yake redioni. Steve aliamini Huyu na Yule ni ngoma kali sana, hivyo akamshauri Master J aimix na kuifanya mastering na kuifanyia mastering usiku huo huo ili akaipige kesho yake redioni. Kwa ukubwa na ushawishi aliokuwa nao, ilimfanya Master J amzingatie, lakini pia nizingatie na mimi kama msanii ambaye ana kitu. Maneno ya Steve yalitimia baada ya Huyu na Yule kwenda hewani. Yes, ikawa sio tu ngoma yangu ya kwanza, lakini pia hit yangu ya kwanza, and just like that milango kibao ikafunguka. So ninachoweza kusema ni Steve ndio mdau wa kwanza kuni endorse kwenye hii tasnia, na ndio hivyo akamwaga hapa RP DJ Skillz. Kwa hiyo nakumbuka vizuri sana wakati Fidi alikuwa anafahamika sana kama rapper mkali Mwanza, au sio? Wakati huo mimi niko shule nasikia kuna rapper anaitwa Fidi hatari. So Fidi akahaso akaja Dar es Salaam kutafuta tobo. Kwa hiyo alipokuja kapambana bila shaka, lakini ngoma yake ya kwanza sasa kutoka ilikuwa ni Huyu na Yule, bonge moja la ngoma, na kwa kweli watu wa Mwanza ilikuwa ni kama ushindi hivi baada ya kusikia kwamba bana Fidi ndio hivyo kapambana katoa ngoma yake hii Huyu na Yule, ambayo kwa sasa bado ni moja kati ya ngoma bora kabisa za Fidi. Ngoma ya kwanza lakini ilikuwa kali sana na Master J ndio ambaye alifanya. Lakini baada ya hapo ndo hapo milango ikafunguka kama alivyosema, ngoma zingine zikaja, Mwanza Mwanza, August 13, na just like that Fidi ni moja kati ya wana hip hop bora kabisa kuwahi kutokea hapa Tanzania. Lakini kama ambavyo amesema mwenyewe, mtu ambaye alikuwa kwanza kumendorse na mtu mwenye ushawishi alikuwa ni DJ Stevie B. Na enzi hizo DJ Stevie B akicheza ngoma yako Clouds, I say kama ni kwa mara ya kwanza, ita washikaji na mfurahie, kwa sababu hakikuwa kitu rahisi. Ngoma ikicheza na DJ Skillz ilikuwa ni ngoma kweli imepita. Kwa hiyo ndio hivyo, nimependa jinsi ambavyo amekumbushia historia yake na marehemu DJ Skillz. Na ndio maana kutokana na heshima hiyo, Fidi alikuwa leo aachie video ya ngoma yake ya mapiano, ngoma ya pili ambayo hii amemshirikisha Chino Wanaman, Mbinguni. Kwa hiyo amesema kutokana na msiba huu amesogeza mbele tarehe ya kuachia video ya ngoma hiyo. Hii ni kwa sababu ya heshima alionayo kwa DJ Stevie B. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.